Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 6,990,000 ambazo zilikuwa zitumike vibaya kinyume na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Katika ufuatiliaji huo, TAKUKURU pia imebaini mifuko 824 ya saruji ikiwa imeganda katika stoo ya mradi wa ujenzi wa chuo cha VETA halmashauri ya Mlele ikiwa katika utunzaji mbovu. Akisoma ripoti hiyo, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi ndugu Stewart Kiondo aliyasema haya katika kikao cha pamoja na vyombo vya habari vya mkoa wa Katavi.
Endelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya kwanza inayoanzia Julai hadi Septemba 2024, ambapo katika utekelezaji wa majukumu yake katika eneo la uzuiaji rushwa na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 6,990,000 ambazo zilikuwa zitumike vibaya katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024 2025. Fedha kiasi cha shilingi milioni 2,550,000 ziliokolewa baada ya TAKUKURU kubaini uwepo wa matofali 1500 yasiyo na ubora yaliyopelekwa na mzabuni kwenye mradi wa ujenzi wa mabweni mawili ya shule ya sekondari Kawalioa iliyoko halmashauri ya manispaa ya Mpanda. TAKUKURU baada ya kubaini uwepo wa dosari hiyo ilielekeza kufanyika kwa vipimo vya matofali na kuthibitisha kuwa yako chini ya kiwango. Hivyo matofali hayo yaliondolewa kwenye eneo la mradi na kuletwa kwa matofali mapya yenye ubora unaotakiwa katika ujenzi. TAKUKURU pia katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ilibaini uwepo wa feni 7 zilizo chini ya kiwango, sababu tunafuatilia miradi ya maendeleo ili iendane na BOQ ambazo zimetakiwa kuwa implemented katika maeneo husika. Kwa hiyo ilibaini uwepo wa feni 7 zilizo chini ya kiwango ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye jengo la utawala shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Misukumilo iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Feni hizo 7 zilifungwa na feni mpya za kiwango kilichobainishwa kwenye nyaraka za mradi kufungwa, ambapo thamani yake ilikuwa ni shilingi 840,000. Kwa hiyo feni zile ambazo zilikuwa chini ya kiwango ziliondolewa na bei yake ilikuwa ya chini, zikafungwa feni kulingana na BOQ ya mradi husika. Lakini katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Katavi imeokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya utengenezaji wa meza na viti vyake 60 kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Misukumilo, ambapo awali vilikuwa vimetengenezwa viti na meza vyote vikiwa havina ubora unaotakiwa. Viti vile vilikuwa vimetengenezwa, lakini mwanafunzi anapoingia hawezi kufiti katika ile dawati pamoja na meza, amini kiti pamoja na meza. Fedha zilizookolewa katika ufuatiliaji wa mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 3,600,000, ikiwa ni 60,000 kwa kila seti ya kiti na meza. Kwa hiyo baada ya kuingilia, baada ya kufanya huo ufuatiliaji, tulisimamia, ikabidi watengeneze viti na meza nyingine na vingine vikafanyiwa marekebisho vikawa katika ubora ambao unatakiwa. Lakini aidha TAKUKURU pia katika kusimamia haki katika huduma zinazotolewa kwa wananchi na taasisi mbalimbali za serikali imeweza kusaidia kupatikana kwa pikipiki ya mwananchi iliyokuwa imezuiwa kinyume na taratibu. Na pikipiki hiyo mwananchi yule alikuwa ndo anaitumia kujipatia kipato chake cha kila siku na kuendesha familia yake. Pikipiki hiyo ni aina ya Kiway ambayo ina namba za usajili MC 985 DQN iliyokuwa imezuiwa tangu tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2024. Pikipiki hii ilikabidhiwa kwa muhusika tarehe 25 mwezi Septemba 2024. Katika kuendelea na utendaji kazi, pia ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Mlele katika kufuatilia miradi ya maendeleo imefanikiwa kupatikana kwa mifuko ya saruji 175 ambayo ilikuwa imeazimwa na shule ya sekondari Nyonga mifuko 125 na shule ya msingi Inyonga mifuko 50 toka katika ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA Mlele tangu mwaka 2023.
Mifuko hiyo ina thamani ya shilingi 3,987,500. Kwamba katika shule hizi lazima hii mifuko kutoka kwenye ujenzi wa chuo cha VETA, lakini wakawa hawataki kuwarudishia mifuko hiyo ili kuendelea na ujenzi wa chuo kile cha VETA. Kwa hiyo TAKUKURU ilivyoingilia kati, mifuko hiyo ilipatikana ambayo ina thamani ya 3,937,500. Aidha, katika ufuatiliaji huo TAKUKURU ilibaini mifuko 824 ikiwa imeganda katika store ya mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA Mlele kutokana na utunzaji mbovu pamoja na ununuzi wa vifaa vingi vya ujenzi kulinganisha na mahitaji halisi ya hatua ya ujenzi ulipofikia.
Ripoti kutoka katika viunga hivi vya ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Katavi ni Laurent William, Nyanja TV.